Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni siku ambayo ni baraka kubwa kuiona. Sio kawaida kuona hii siku. Tunaambia Mungu ni asante. Tukutane tena katika hii hema ya Bwana ambapo tunakutana na tunaunganishwa kwa sababu ya neno lake ambalo ni solution ya maisha yetu. Siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu watu ambao wanakuanga na depression, anxiety and panic. Yaani unakaa chini unasikia kama utameza dawa ukufe. Before ukunywe hiyo dawa ukufe, hebu piga hesabu vile you are wonderfully made by God. Before ukunywe hiyo dawa, Mungu kaa kuwa anataka ukufe, usurvive, aungezaliwa. Kuna watu wengi walikuwa wanazaliwa wanakufa mpaka saa hii. Hiyo siku ulikuwa unazaliwa, kuna ule alikufa wewe ukaishi. There is a purpose in this life for every one of us. Imagine shetani akimbizanangi na mtu mdogo, anakimbizananga na mtu mkubwa. So ukiona unasikia tu kujiua, kujiua, there is something great in your life. Kuna kitu hidden treasure. Unajua hata dhahabu inakuanga inachimbwa chini kwa ground sana, na utaumia, utatoka na majasho, umegwaragwara huko na mawe, umeumia, ndio sasa unakuja na ile dhahabu. Na lazima uelewe maandiko inasema dhahabu mzuri inajaribiwa na moto. Hebu tusome ni nini Mungu anatuambia kuhusu hii hali ya kukufa moyo kiasi ya kwamba mpaka unasikia kujiua. In the book of Isaiah chapter 41 verse 10. Do not be afraid, for I am with you. Do not be discouraged, for I am your God. I will strengthen you and I will help you. I will hold you up with victorious right hand. Kumaanisha nini? Unaweza kuwa uko na mizigo mizito mpaka unakuwa so discouraged. Unajaribu kazi inakataa, unajaribu kuendea watu wenyu wanakudharau, wanakutupa nje. Yaani unajaribu kuendea bibi, bibi naye akuelewi. Unaendea bwana, bwana akuelewi. Unaendea mtoto, mtoto anakureject. Yaani it is good uelewe ya kwamba kwa nini hii masaibu inakuja. It means you are someone great. Ebu angalia umewekelea hii ni switi. Tupige hesabu sasa. Hii ni switi. Unajua hutajua mahali dhigiriri zitatoka, zitajaa zikikula hiyo switi. Hivyo ndo unakuanga umebeba kitu cha dhamana. Shetani anakuletea masaibu vile unaona kadhigiriri na kujia hii switi. Make sure you understand who you are. Kwanza uliza Mungu, who am I? Gideoni aliambiwa, unajua wewe ni warrior, we ni soja. Alisema nani? Soja wapi? Angalia sisi kwetu kwenye tumetoka, maskini wa mwisho, lakini Mungu kuna ile jicho alikuwa anamuona nayo. So usijaribu kujiua, usichukue hiyo dawa. Kila saa unasema leo najiua, leo najiua, leo najiua. Tafadhali don't do that. Sikia vile Mungu amekupea hapa promises.